Uzinzi, ni njia za mauti, ni njia za mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ipo njia ambayo nimewawekea, mkiendea njia hiyo, ndani yake kuna mafanikio, ndani yake mkiniomba naitikia, ndani yake mkiniomba na ndani yake mkiniomba na ufunua uso wangu kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi mstari wa 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usio mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za nini? Za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Kwa kuna njia ulizo nazo zimefunga mafanikio, zimefunga baraka kwenye maisha yako, zimefunga ongezeko ama ustawi kwenye maisha yako. Ujapoomba mbele za Bwana, Bwana atakusikia. Ujapofunga mbele za Bwana, Bwana atakusikia, kwa sababu njia ulionayo ni njia ya uasi, njia ulionayo ni njia ya maovu, njia ulionayo ni njia ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 ule mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 ule mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 ule mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, Bwana Yesu asifiwe sana, wakinyenyekea mbele zangu na kuacha mabaya yao na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao za uasi na kuacha njia zao za maovu, nitasikia maombi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakisikia kilio chao, nitasikia haja ya mioyo yao, nitasikia misiba walionayo, kwa sababu wameziacha njia zao, wameacha maovu, wameacha uasherati, wameacha kuabudu miungu mingine, wameacha kuabudu sanamu, wameacha kutumikia miungu ya mababu na mabibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji kusikia meza ni kushiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamepoa sana, mjanya chai, wange paja chai. Yaani ameni kizisikia. Wangapi paja chai? Watu wamepoa sana. Au tumefua mahali hapa? Wakati Bwana ametuhudumia asubuhi hapa. Bwana ametugusa asubuhi hapa. Lakini ameza watu wazingizishi. Shida nini? Bwana Yesu sana. Nataka kusikia meza ni kushiba. Lazima mshangilie Bwana. Mkiwa kwenye masherehe huko mnashangilia mpaka jasho linafumuka. Lakini kwa Bwana mnakuwa kama ni watu wenye misiba, ni watu mliofiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya. Yamkini umeomba kwa muda mrefu, yamkini umefunga kwa muda mrefu, yamkini umelia kwa muda mrefu, haujaona mpenyo, haujaona mafanikio, haujaona baraka kwenye maisha yako, haujaona majibu ya maombi yako, kwa sababu ya njia ulizonazo, kwa sababu ya uzinzi ulionao, kwa sababu ya uongo ulionao, kwa sababu ya uasherati ulionao, kwa sababu ya matendo mabaya ulionayo. Anasema hivi, niite nami nitakuitikia. Yeremia 33 mstari wa 3. Kitabu cha Yeremia 33 ule mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amesema ukimwita lazima atakuitikia, ukimwomba lazima atakujibu, ukimtafuta uso wake lazima atajifunua kwako. Lakini kwa nini umeomba Bwana hajajibu? Kwa nini umemtafuta Bwana hajakuonekania? Kwa nini umelia kwa muda mrefu Bwana hajakufuta machozi? Wakati amesema katika Yeremia 33 mstari wa 3, anasema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na mambo makubwa magumu usiyoyajua. Anasema kuwa niite nami nitakuitikia. Bwana si Mungu, anaposema lazima atimize. Bwana anaponena anasema kuwa Yeremia, ulitazama neno langu ili kulithibitisha. Kwa liko neno ambalo Bwana alitamka juu ya maisha yako, ulitazama lile ili apate kuthibitisha. Amesema hakika utakapotii sauti yangu baraka nitaziamuru kuja juu yako. Hakika utakapotii sauti yangu baraka nitaziamuru zije kwenye kazi, zije kwenye biashara, zije kwenye uzao, zije kwenye huduma yako. Lakini kwa nini baraka za Mungu zije kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna njia ulionayo haijampendeza Bwana. Kuna njia ulionayo ni chukizo mbele za Bwana. Kuna njia ulionayo unaabudu miungu mingine, unaabudu sanamu ndani ya moyo wako. Zimefunga baraka, zimefunga mafanikio, zimefunga ushindi. Ila iko njia inayosema wewe ni mbarikiwa. Iko njia inayosema wewe ni mshindi. Iko njia inayosema hakuna kuzaa mapoza kwenye kazi, hakuna kuzaa mapoza kwenye biashara, hakuna kuzaa mapoza kwenye huduma yako. Iko njia inasema wajapoinuka watesi wakakujia kwa njia moja, watakimbia mbele yako na kutawanyika kwa njia saba. Lakini kwa nini unaonewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wachawi wanakuonea? Kwa nini mapepo yanakuonea? Kwa nini majini yanakuonea? Kwa sababu ya njia ulionayo. Anasema huagiza malaika zake na kufanya vituo kwa wale wamchao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anapokuwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Iko njia nasema wewe utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Iko njia nasema wewe utakuwa juu tu, wewe utakuwa chini. Kwa nini uko chini? Magonjwa yanakutesa, vifungo vinakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukame kwenye kazi umekaa, amani ndani ya ndoa imekosekana, ni mafarakano kila siku. Zichunguze njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema katika kitabu cha Torati sura 28 ule mstari wa kwanza 15 mpaka huko chini, anasema utaposa mke naye atalala na mwanaume mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaolewa na mume, lakini mume wako pia atazini na wanawake wengine, kwa sababu ya kutotii sauti yangu, kwa sababu ya kwenda kinyume na njia zangu ambazo nimekuwekea uzifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko njia inanena laana juu ya maisha yako, iko njia inanena mauti juu ya maisha yako. Biblia inasema hivi kile kitabu cha fungua Biblia yako, Torati, fungua Torati ile sura ya 11 ule mstari wa 26 mpaka 28. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 11. Iko njia Bwana ameiweka mbele yako, Bwana alikuumba nayo ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa mbarikiwa. Alipomuumba mwanadamu akamwambia kuwa nimekufanya kuitiisha nchi, nimekufanya kutawala, kumiliki, nimekufanya kuimiliki mimea, kuwamiliki wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 26, ule mstari wa 26 mpaka 28. Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 26 mpaka 28. Angalieni naweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Kwa Bwana anasema tazameni, hivi leo naweka njia ya baraka mbele yenu, ila naweka pia njia ya laana mbele yenu. Anasema baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizao leo. Kwa utakapoitii sauti ya Bwana, iko njia iliyoandaliwa, imejaa mema ndani yake, imejaa ushindi ndani yake, imejaa ustawi ndani yake, imejaa kutawala na kumiliki ndani yake. Ukanyagapo lazima utamiliki, ukanyagapo lazima utatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Yeremia, nimewapa uweza katika nyayo zenu, kila mtakapokanyaga lazima mtamiliki, kila mtakapokanyaga lazima mtatawala. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mmetembea katika njia iliyojaa mema ndani yake, iliyojaa baraka ndani yake, iliyojaa ushindi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia Ndugu yake na Lazaro, sikukwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu leo? Kwa sababu alikaa katika njia ya mashaka. Ndivyo jinsi watu leo walivyo. Unatamkiwa neno lakini umekaa katika njia ya mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe muujiza udhibitike, iwe muujiza uonekane, lazima ukae katika njia yenye kuamini ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuunganisha na muujiza wako, itakuunganisha na baraka zako, itakuunganisha na mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia Maria mamake nani, ndugu yake na Lazaro, sikukwambia ukiamini tu utaona utukufu wa Mungu leo. Lazaro atachomoka, Lazaro atakuwa hai tena, Lazaro atasimama, Lazaro atatembea, Lazaro atafanya kama alivyokuwa akifanya mara ya kwanza. Ila nilikwambia ukiamini tu, kwa sababu naona umekaa kwenye njia ya mashaka, naona umekaa kwenye njia ya hofu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia kuwa tengeneza imani yako, njia ulionayo njia si sahihi. Ndio maana watu wanaombewa lakini waone majibu, wanaombewa lakini waone matokeo mazuri, kwa sababu ya njia walizonazo. Njia iliyokalia ni njia inasema hofu ndani yake, inayosema mashaka ndani ya moyo wake. Muujiza utoke wapi? Ni kitu ambacho kiwezekana. Yesu alipoponya aliwaambia kuwa, je, waamini naweza? Wakasema ndio Bwana, tunaamini wewe waweza. Tamka neno tu. Kwa hiyo walitengenezea mazingira na kukaa kwenye njia ipasayo mbele za Bwana. Bwana akiwatazama anasema, hapa nikiachia neno lazima lidhibitike. Hapa nikiachia neno lazima likazae uponyaji. Hapa nikiachia neno lazima likazae muujiza. Hapa nikiachia neno lazima likazae matendo makuu ya Bwana juu ya maisha ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kutangaza sifa za Bwana. Kwa hiyo lazima uichunguze njia ulionayo ni njia ipi unaipitia. Tumefika wote, naomba tufungue pia nimalizie hapo. Tasoma, anasema kuwa na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia. Bwana anasema hivi, laana ni hapo msiposikiza sauti ya Bwana mkakengeuka katika njia ambayo Mungu aliweka, katika njia ambayo Bwana aliweka, ili katika njia hiyo apate kuwabariki, katika njia hiyo apate kujifunua kwenu, katika njia hiyo apate kuaibisha watesi wako, apate kuaibisha maadui zako, apate kuaibisha watu ambao wanafanya vita na wewe. Anasema kuwa mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipowatoa Misri alikuwa na kusudi la kuwatoa ili waziache zile njia za kuabudu sanamu, za kuabudu midoli, za kuabudu miti, za kuabudu vitu ambavyo ni sehemu za Bwana. Lengo lake wakamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Musa, na ishara ya kuwa mimi nimekutuma ni hii, mtakapotoka katika nchi ya Misri mtaniabudu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko njia halisi kwenye maisha yako ambayo imebeba mafanikio juu ya maisha yako, imebeba ustawi juu ya maisha yako. Ukitembelea njia hiyo, hakika utabarikiwa, hakika utainuliwa, hakika utaheshimiwa, hakika utaketishwa na wakuu, hakika utaona mkono wa Bwana, hakika utaona matendo makuu ya Mungu. Na kinywa chako kitamtukuza Bwana, na kinywa chako kitamshangilia Bwana. Watakapokusanyika kwa ajili yako, watatawanyika kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Watakapoinua mashambulizi kwako, lazima watakimbia mbele yako, kwa sababu kutazama unaona utukufu wa Bwana umekufunika, uwepo wa Bwana umekuzingira, nguvu za Bwana zimekuzingira, Bwana amekuatamia, Bwana amekuzingira kwa mbawa zake, Bwana ameachia silaha za vita kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima watakimbia mbele yako. Walipomtazama Daudi, wale Wafilisti wakamdharau sana. Daudi akasema hivi, anamwambia Goliati, wewe umenijia kwa fumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitatumia nguvu kubwa, kwa sababu najua njia nilionayo Ni njia ya utakatifu mbele za Bwana. Njia nilionayo ni njia yake mbele za Bwana. Na Bwana amesema wale wenye haki lazima atawapigania, lazima atawatetea, lazima atawashindia, lazima atawainua. Ijapokuwa maelfu na maelfu yatasimama upande wao, lakini Bwana atasimama na kuwavusha, atasimama na kuwatetea, atasimama na kuwashindia, atasimama na kuwapa nguvu mpya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mshindi endapo ukijua tu njia halisi juu ya maisha yako. Elisha alipokuwa akilima, Bwana Yesu asifiwe sana, akijua njia yake halisi, Bwana akasema na Elia, nenda kwa mtumishi wangu Elisha. Yeye alijijua kuwa ni mkulima tu, pia na mfugaji. Alipokutana na Elia, Elia akamtambulisha, akamwambia wewe si mkulima tena, wewe si mfugaji tena, bali ni nabii mkubwa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nabii mkubwa nani? Wa Bwana. Elisha alipoanza kutembea katika ile njia, Bwana Yesu asifiwe sana, alipoanza kutembea katika ile njia, baada ya Elia ilipofika wakati wake wa Mungu kumtoa, tukaona matendo makubwa ambayo Elisha aliyafanya. Elisha aliposema mwakani majira kama haya hautapakata mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale majira alipofika, ile neno la Elisha likathibitika, yule mwanamke akapokea mtoto, yule mwanamke akapakata mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa kwa muda mrefu aliomba sana, kwa muda mrefu alilia sana, kwa muda mrefu alifunga sana, kwa sababu alipomwona Elisha na Gehazi akasema hakika wale watumishi wa Mungu lazima nitawalisha, lazima nitawahudumia, maana alijua ndani yake kuna majibu ya maombi yake, ndani yao kuna ushindi ambao Bwana amewachia, ndani yao kuna baraka, ndani yao kuna jambo jipya ambalo Mungu amekusudia kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hamtambui neema za watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hamjatambua neema za watumishi, ila siku mkijua, kwa sababu Mungu aleti baraka Ibrahimu mwenyewe pasipo kuwekewa mkono na Melkizedeki, ile baraka isingethibitika. Melkizedeki alipokutana naye Ibrahimu ametoka kuwapiga wale maadui zake. Biblia inasema kuwa alikuwa na mkate na divai mkononi, kwa kuwa alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, akaachilia upako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaachilia upako juu ya nani? Ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini usijiulize kwa nini Melkizedeki asingekutana siku nyingi tu na Ibrahim? Na kwa nini akabeba mkate pamoja na divai mkononi mwake? Na kwa nini Ibrahimu akaachilia sehemu ya 10 ya fungu katika mali zake? Unafikiri jambo la kawaida? Kwa kuna watu ambao Mungu amewasimamisha ili wakuonyeshe njia iliyo halisi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alipokuwa akivua samaki, wamekesha usiku na mchana, hawajapata kitu. Bwana mabwana alipofika, ambaye ndiye njia na uzima na kweli ndani yake, akawatazama, akamtazama pale Petro, akamwangalia. Baada ya hapo akamfuata, akamwambia, naomba utupe jarife tena mkavue samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, Bwana, tumekesha usiku kucha hatujapata kitu. Na mara nyingi wavuvi, chunguza sana, huwa wanavua nyakati za usiku, kwa ambao wamekwisha kuvua samaki. Wavuvi wale wakubwa kabisa wanavua nyakati za usiku. Ila Yesu akasema, mimi ni nuru, acha niizilishe nuru yangu kwenu mpate kunijua mimi ni nani. Alipotupa zile jarife, Biblia inasema kuwa wakapata samaki wengi sana mpaka mtumbwi wao ukaelemewa, wakabidi waazime mtumbwi mwingine uje kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada hapo akamwambia kuwa Petro, nifuate, kuanzia leo nitakufanya kuwa mvuvi wa watu wala sio wa samaki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu akamwambia Petro, nifuate, maana njia ulionayo si njia ambayo Mungu alikuumba nayo. Hiyo njia ulionayo ni njia feki. Iliyoko njia halisi ambayo Bwana alipokuumba alikuumba nayo. Wewe ni mtume mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe imekupasa kuimarisha wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa Petro alipoona ule muujiza akamwambia Yesu, toka kwangu mimi mwenye dhambi. Kwa sababu ni kweli njia aliyonayo ilikuwa ni njia ya uovu, ni njia ya dhambi, ni njia ya uasi mbele za Bwana. Lakini Bwana akamwambia hapana, iko njia halisi ya kufanikisha wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo tunaona Petro alipoanza kutembea ndani ya ile njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alipojua njia yake halisi, tukaona kivuli chake kikapona, kivuli chake kikainua wagonjwa waliokuwa wamelala kwenye vitanda hawajiwezi. Alipopita kusema neno, ile kivuli chake kiliinua wagonjwa, kivuli chake kiliponya, kivuli chake kiliwapa uzima tena. Kivuli chake alipotamka neno kwa Dorcas, akasema Dorcas ondoka. Dorcas akasimama akatoka ndani ya jeneza, akasimama akatoka ndani ya kaburi, Yesu asifiwe sana. Dorcas akasimama tena, akatoka ndani ya jeneza, angali akiwa mzima, angali akiwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue asili ya njia yako ndio ambayo imebeba mafanikio, imebeba baraka, imebeba heshima, imebeba ndoa njema, imebeba mume mzuri, imebeba mke mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Imebeba watoto wazuri, imebeba familia nzuri, imebeba huduma nzuri, imebeba ustawi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo njia ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko njia ambayo Bwana amekusudia. Sauli, Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa kwanza, akawa akiua na kuwafunga watumishi wa Bwana ama masihi wa Bwana, kwa sababu hakujua njia yake, hakujua asili ya njia yake ambayo Bwana alimuumba nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akatenda machukizo mbele za Bwana. Ila alipokutana na mzee wa siku akamwambia, Sauli, Sauli, mbona uniuzi wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, shika njia nawe uingie mjini, utaambiwa kupasao kutenda. Maana njia ulionayo ni njia ya machukizo mbele zangu. Njia ulionayo ni njia iliyojawa na ukatili ndani yake, iliyojawa na uovu ndani yake, iliyojawa na kumwaga damu za watu wasio na hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoingia mjini, Bwana akasema na Anania kuwa nenda kwa mtu aitwaye Sauli, mtu wa Tarso. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda akamkuta mtumishi wa Mungu Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaachilia anointing kwake, akaachilia upako kwake, yale macho ambayo alikuwa amefunga yakapata kuona tena. Na baada hapo akala chakula kubatizwa. Na baada hapo akaianza kazi ya Bwana, akaanza kutembea katika njia ya utakatifu, akaanza kutembea katika njia yake. Tukamsikia Paulo akiunguruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamsikia Paulo akiziokoa roho za wengi. Tukamsikia Paulo akitenda mambo makubwa. Biblia inasema kuwa hata leso iliponya, mavazi yake yaliponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapotembea katika njia iliyo halisi, Bwana Yesu asifiwe sana, utafanya mambo makubwa, utafanya mambo makuu ambayo yatawashangaza wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Watasema mtu si wa kawaida. Paulo alipong'atwa na nyoka, watu wakasema mtu huyu lazima atapoteza maisha tu. Wakati huo umepata neema ya kutoka wazima katika ile meli ambayo ilikuwa wamepanda pamoja na watumwa wengine ama wafungwa wengine 200, wakatoka wakiwa wazima, wakiwa hai. Petro na Paulo ikabidi achanje kuni ama akusanye kuni. Katika zile kuni kulikuwa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na nini? Na nyoka. Akatengeneza vizuri ili awashe moto waweze kuota. Akawasha.
Ule moto, na baadaye akatoka nyoka akamng'ata kwenye mkono wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule nyoka alikuwa ni nyoka ambaye akikung'ata hawezi kukamaliza dakika 5 ukiwa mzima. Ila wakashangaa mtu huyu ana survive. Wakasema hakika huyu si mtu wa kawaida, bali huyu ni namna ya miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata sumu ya nyoka ilikosa nguvu, kwa sababu ndani yake alitembea katika njia ya utakatifu, alitembea katika njia ya haki, aliyafanya mapenzi ya Mungu, aliyatimiza mapenzi ya Mungu, alitenda sawasawa na sauti ya Bwana, alitenda sawasawa na maelekezo ya Bwana. Hata sumu ilipoachiliwa na nyoka juu ya mwili wake ikakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi leo kuna corona, haijalishi leo kuna milipuko ya magonjwa, lakini kama uko ndani ya njia ya utakatifu wa Bwana, lakini kama uko ndani ya njia ya haki ya Bwana, lazima magonjwa yatakwama kwako, lazima magonjwa yatafeli kwako, lazima magonjwa yainukapo kwako yatashindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia watu wengine wakilia, utasikia watu wengine wakipata shida, utasikia watu wengine wakipata misiba, lakini kwako Bwana atakuzungushia ulinzi wake, atakuzungushia nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima utambue iko njia halisi ambayo imebeba mafanikio juu ya maisha yako. Ijapokuwa watu hawakuelewi, lakini tu kwa wakati watakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kile kitabu cha Ayubu, Ufunuo Ayubu, ile sura ya 23. Ayubu 23. Ule mstari wa 10 hapo. Ayubu sura ya 23 ule mstari wa 10. Nitasoma hapa. Tunaona mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa akipita kwenye wakati mgumu sana, alikuwa akipita kwenye mateso, alikuwa akipita kwenye msiba mkubwa sana juu ya maisha yake. Sasa hapa tukisoma hili andiko tunatazama matumaini ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Anasema hivi: lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Ayubu anasema japokuwa ninyi mnaona kama nimekosa mbele za Bwana, ninyi mnaona nimetenda dhambi mbele za Bwana, lakini Bwana anaponitazama anaiona njia ninayoendea ni njia ya utakatifu mbele zake, ni njia ya ukamilifu mbele zake, ni njia mema mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akisha nijaribu kwenye magonjwa, kwenye ukiwa, kwenye umaskini, kwenye njaa, kwenye ziki, baada ya hapo nitatoka kama nini? Kama dhahabu. Yamkini kuna mahali ambapo unapita, yamkini kuna mazingira unapitia, watu wanasema juu yako, watu wanazungumza juu yako maneno mabaya, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kusema mtu huyo amefilisika, mtu huyo hawezi tena, mtu huyo ajifanya anamjua sana Mungu, tazama maisha yake jinsi yalivyo, yamevurugika, haeleweki tena, amekwisha kabisa, hana jipya. Lakini Bwana akikutazama anasema, mwanangu, uko wakati wa kukuinua, uko wakati wa kubariki, uko wakati wa kuheshimisha, uko wakati wa kufuta machozi, uko wakati wa kuwafunga maadui zako vinywa, uko wakati wa kuwanyamazisha watesi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuwa kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili, hapa tukamtazame mtumishi wa Mungu Ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Ana. Samueli wa kwanza ile sura ya pili ule mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa mke mwenzake alimsema kwa mengi sana, alimuumiza kwa mengi sana, Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, wewe ni mwanamke usiyekuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mwanamke, kwa maneno ya leo asema huyu mwanamke anajaza tu choo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini hata maneno alimwambia bwana. Sababu Bwana anasema kuwa anamwambia Eli, mimi ni mwanamke niliye na uchungu sana na roho yangu nimemimina mbele za Bwana. Kwa kuna mengi yaliyomhuzunisha, kuna mengi yaliyomfanya akaugua ndani yake, kuna mengi yaliyomfanya akakosa amani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, naye Ana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa kinywa changu kimefunguka ama kimepanuka juu ya watesi wangu, ambaye alisema sitozaa tena, ambaye alisema sitapata mwana, lakini Bwana amenikumbuka, Bwana amenibariki tena, Bwana amenipa mtoto, Bwana ameniinua, Bwana amenifuta machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anapaza kinywa chake mbele ya Ana, na wakati huo anafadhaika, na wakati huo anaona aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata waseme leo, ila uko wakati ambao ukikuona hivyo wanabadilisha na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko wakati ambao ukisikia sauti yako, kama alikuwa na mpango wa kutoka ndani, anafunga na mlango hadi ndani mpaka upite kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuwa Mungu akamkumbuka na akampatia Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jamaa ilikuwa ni jemedari, ilikuwa ni nabii wa Bwana, likawatia wafalme mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Likawasimika wakina Sauli, likawasimika wakina Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Samueli akaongoza taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuwa baada ya kumzaa mtoto huyo, kama ilivyokuwa nadhiri yake, akamwachia madhabahuni pa Bwana ili aweze kumtumikia Mungu. Na Samueli akazidi kukua katika hekima na katika uwezo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akamtumia Samueli kwa viwango vikubwa sana. Samueli akawa mtumishi mkubwa sana. Kwa kuna mengi ambayo unapitia, kuna mengi ambayo yanakukumba kwenye maisha yako, kwenye kazi, kwenye ajira, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye huduma, lakini uko wakati wa Bwana ambao Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aendelee kusema hivyo mstari wa pili, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamepungukiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amezofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo aliye tasa amezaa nini? Amezaa watoto 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unakosa ujasiri juu ya watesi wako. Kuna wakati unakosa ujasiri wa kuzungumza ama kunena mbele ya maadui zako. Lakini uko wakati ambao Bwana amekusudia. Cha msingi na cha muhimu, endelea kutembea katika njia ile ya haki mbele za Bwana. Itembelee njia ya uzima na mema ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo imebeba kicheko juu ya maisha yako. Hiyo imebeba mafanikio juu ya maisha yako. Hiyo imebeba baraka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo imebeba majibu ya maombi juu ya maisha yako. Hiyo imebeba ushindi na hazina nzuri juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakina Petro wakamuuliza Bwana, sisi tumeacha vyote na kufuata, utapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana akamwambia, hakika wakati huu mtapata mara mia, mashamba, ndugu wa kike na wa kiume, baba, mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia mtaulisi uzima wa milele. Lakini walipotazama waliona njia walioiendea pamoja na Bwana kama vile wamepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wasijue wamewekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zinavyoenda, kile ambacho umekiwekeza kwa Bwana kinazidi kuzaa.
Yesu asifiwe sana. Kinazidi kuongezeka. Kwa Mungu akija akifungulia mlango wa baraka, akifungulia mlango wa kukuinua, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona mema juu ya maisha yako, utaona mema juu ya ile njia ambayo umechagua ya kumtumikia Bwana, ya kumcha Bwana, ya kumjua Mungu, ya kumwabudu Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ziko njia ambazo zimefunga mafanikio juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko njia ambazo zimefunga mafanikio juu ya maisha yako. Hebu tukasoma Isaya 59 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Isaya ile sura ya 59. Isaya 59 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mkono wa Bwana si mfupi usiguse kazi yako, si mfupi usiguse ndoa yako, si mfupi usiguse familia yako, si mfupi usiguse afya yako, si mfupi usiguse biashara yako, bali mkono wa Bwana ni mrefu popote pale, iwe ni nchi za nje, iwe ni wapi, Mungu huwa anagusa, Mungu huwa anabariki, Mungu huwa anainua, Mungu anatetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wakati huu tuko mahali hapa, lakini ulimwenguni mote ibada zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa Bwana anahudumia, na huwa Bwana anafungua watu, na huwa Bwana anagusa watu. Kwa mkono wake si mfupi, hauna kipimo ama hauna ukomo. Bwana Yesu sana. Pia anasema kuwa sikio lake si zito lisiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sikio la Bwana si zito lisiweze kusikia. Kwa Mungu anachokitazama ni njia ulionayo. Mungu anachoangalia ni njia ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni njia ya utakatifu? Je, ni njia yenye haki mbele zake? Hicho ndicho Bwana anachokitazama, kwa sababu aweza akubariki nje hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya pili ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hapa tunamwona Daudi anamuhusia mwanae Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa Kwanza ile sura ya pili ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tumefika wote? Maandiko yanasema hivi, ule mstari wa kwanza. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanae akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika ufanyalo na kila utazamalo. Hapo naona mtumishi wa Mungu Daudi anamuonesha mwanae njia ipasayo yeye kufanikiwa, njia ipasayo Yeye kuweza kukalia kiti cha ufalme, njia ipasayo yeye kuweza kudumu ndani ya kile kiti cha ufalme, njia ipasayo yeye kuweza kuwa mshindi juu ya ufalme ambao amekabidhiwa. Kwa haya yote ambayo alikuwa akimtamkia mwanaye, alikuwa akimuonesha njia ipasayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa upate kufanikiwa katika kila ufanyalo, lazima utembee katika njia hii, lazima ushike njia hii, lazima utembee ndani ya njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iko njia ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako, ambayo Bwana amekusudia kwa ajili yako, ili aweze kukubariki, ili aweze kukuinua, ili aweze kukuketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa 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 na ilivyoandikwa katika Torati nani ya Musa. Kwa mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa akimwelekeza mwanae njia ipasayo ili aweze kuwa mshindi katika vita ambavyo vinamkabili mbele yake, ili aweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili aweze kuimarisha ule ufalme ambao babake amemkabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa iko njia ambayo Bwana aliandaa ama alikuumba nayo ili apate kukubariki, ili apate kukuinua, ili apate kukuheshimisha, ili apate kufanya kuwa mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima utembelee njia, lazima ukae ndani ya njia ili uweze kuona mkono wa Mungu, ili uweze kuziona baraka za Mungu juu ya maisha yako. Kwa lazima uishike sana hiyo njia ili upate kubarikiwa. Uishike sana hiyo njia ili upate kuona mkono wa Mungu. Uishike sana hiyo njia ili upate kuona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndani ya njia hiyo kuna utukufu wa Mungu. Ndani ya njia hiyo kuna uwepo wa Bwana. Ndani ya njia hiyo kuna uzima milele kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya njia hiyo kuna mazidisho juu ya baraka zako, kuna mazidisho juu ya huduma yako, kuna mazidisho juu ya kile ambacho umetoa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uitambue njia iliyo njema ili upate kufanikiwa. Amesema na ameweka wazi kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 20. Sura 30 mstari wa 15 mpaka wa 20. Tazama kitu ambacho Bwana anasema na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, angalia nimekuweka leo mbele, angalia nimeweka leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Angalia leo mbele yako nimeweka uzima na mema, mabaya na nini? Na mauti. Kwa iko njia yenye uzima ndani yake, yenye mema ndani yake, yenye baraka ndani yake, yenye mafanikio ndani yake, yenye ufalme ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenye uongozi mzuri ndani yake, yenye maisha mazuri ndani yake. Lakini pia iko njia, Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo ndani yake imebeba mauti kwa ajili ya maisha yako, imebeba mabaya kwa ajili ya maisha yako, imebeba laana kwa ajili ya maisha yako. Kwa Bwana anawaambia wachague. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana ameweka njia na amewaachia kazi wao wachague, lakini amewahusia ni heri wakaipitia ile njia ambayo ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna mema. Aendelea kusema mstari wa 16, asema hivi, kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Mungu wako Kuenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiao kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna njia yenye mema ndani yake. Bwana anasema kuwa kuna nchi ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Ili upate kumiliki ile nchi, lazima upite katika njia hii ya uzima ndani yake, ya mema ndani yake, ya ushindi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuwa na nguvu za kuweza kutawala, nguvu za kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za kuweza kuviongoza vile ama kuvitumia vile ambavyo nimekubariki ama kukupa. Anasema mstari 17, lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikia, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Na nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana anazidi kuwasihi wana wa Israeli, chagua uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua nini? Uzima, ili uendelee kuwa hai wewe nini na uzao wako. Kwa mpendwa katika Bwana, lazima ujichunguze njia ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni njia ambazo zinaweza kutengenezea mafanikio juu ya maisha yako? Ni njia ambazo zina uwezo wa kufanya kuwa mshindi ama mtawala? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulimwengu wa leo hauwezi ukamiliki kama usipokuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukatawala kama usipokuwa na nguvu. Ndio maana mwenye nguvu anapaje? Anamiliki. Mwenye nguvu anatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ambaye ana nguvu anatawaliwa. Kwa ili utawale ama ili umiliki, Bwana Yesu asifiwe sana, lazima uijue njia yako halisi ambayo Mungu amekusudia, maana ndani yake imebeba kumiliki kwako, imebeba kutawala kwako, imebeba heshima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Imebeba utajiri kwa ajili yako, imebeba mafanikio kwa ajili yako, imebeba baraka kwa ajili yako. Kwa lazima uitambue njia hiyo, lazima ujue njia hiyo ili uweze kufanikiwa. Imebeba uzima milele juu ya maisha yako. Kwa lazima ujue njia hiyo ili upate kuona mkono wa Mungu, utukufu wa Mungu kwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ameweka wazi, anasema kwa niite nami nitakuitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua. Yeremia 33 mstari wa 3. Kwa kuna mema kwa ajili yako, kuna baraka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akubariki, ili Mungu akuinue, lazima utembee katika njia ya utakatifu mbele zake. Lazima utembee katika njia ya haki mbele zake. Lazima uyatende siku zote yaliyo mema machoni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye anasikiza maombi ya watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye anakisikia kilio ama mahitaji ya watakatifu wake. Kwa lazima ujue njia hiyo ili upate kufanikiwa, ambayo ni njia ya kutenda mema, ni njia ya kuyafanya yaliyo mapenzi ya Bwana, ni njia ya kutii sauti ya Bwana, ni njia ya kutii maagizo ya Bwana, ni njia ya kuyatenda au kuyatekeleza yale ambayo Mungu ameyasema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mitume, Bwana Yesu asifiwe sana, walipata kubarikiwa sana, walipata kuinuliwa sana, kwa sababu walipotamkiwa ama kupewa maelekezo Waliyatekeleza. Tukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 5, kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 ule mstari wa 29. Maandiko yanasema Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro pamoja na mitume wengine waliijua njia yao halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitambua njia yao halisi. Ndio maana walifanikiwa, ndio maana walibarikiwa, ndio maana waliona mkono wa Mungu juu ya maisha yao. Walipoomba Mungu alijibu. Walipofunga Mungu alisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotamka neno juu ya wagonjwa, wagonjwa walipokea uzima. Tukisoma kitabu cha Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 10. Muda wangu umeishia. Mungu abariki sana. Hapo utamwona Petro anamtamkia yule mlemavu akapata kutembea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma hapo kwa wakati wako. Mungu abariki sana. Basi wakati huu nitaenda kumkaribisha mama akapate kuongezea kidogo juu ya somo hili. Mama, karibu sana. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Barikiwa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nani ana swali? Barikiwa mwalimu wa Sunday School. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani Melkizedeki, Biblia inasema kwamba hakuwa na mwanzo, hakuwa na wazazi wala baba na mama. Kwa mimi ambaye nahitaji kujua ilikuwaje kuwaje mpaka hakuwa na mwanzo na kifo chake hakikuwa kama cha Henoko. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ndio hilo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe mwalimu umejipanga kwa maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kuwa Melkizedeki akafananishwa kwa mfano nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa walikuwa wakizungumzia kwa habari za ujio wa nani? Za ujio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposema kuwa ana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Na katika maandiko matakatifu nasikia Mungu wetu ni Mungu ambaye hana mwisho nini wa siku zake, naye ni mzee wa nini wa siku. Kwa hapa tukimtazama Melkizedeki alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kama sisi. Alikuwa na baba na mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hata Yesu pia alipokuja ilibidi auvae mwili ili apate kutuokoa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana asingeuvaa mwili ilikuwa ni vigumu sisi kutuokoa ama kuzungumza nasi ama kusema nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikampasa Mungu avae umbile ama mwili wa mwanadamu ili apate kutuokoa sisi. Lakini kilichokuwa ndani yake alikuwa ni yeye yule ambaye hana baba, hana mama, wala hana mwisho wa siku zake wala mwanzo wa nini wa siku zake. Kwa hiyo tulikuwa tukizungumzia kulikuwa kwa habari ya ujio wa mwana wa Mungu.
Mwalimu Aidan Blessing. Basi tumruhusu maswali yule atauliza mpaka asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Na huku kwingine nani ana swali? Nani ana swali? Bwana Yesu apewe sifa. Nani ana swali? Melkizedeki, nisomee Mithali 12, 14:12. Mithali 14 12. 14:12.
Mithali ile sura ya 14 ule mstari wa 12, maandiko yanasema kuwa iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Amen.
Amina.
Ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini machoni pa Bwana ni nini? Mauti. Mwalimu hapa akatufundisha ijue njia, zijue njia zako. Hivi ukijikagua kagua, ukajikagua kagua, ukajikagua kagua, utajua njia zako zilivyo. Sihitaji kukuambia njia zako zikoje, unazijua, si ndio? Zipo njia zionekanazo njema machoni pako, lakini machoni pa Bwana ni mauti. Sasa hebu jikague, hebu jitafakari, alafu uone njia zako.